Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Ngusero, barabara ambayo inatokea Ngusero inaelekea darajani baadaye kwa Mrombo. Wananchi wa eneo hili wamefunga barabara hii kutokana na adha ambayo wameipata. Hii ni kutokana na mtoto mmoja mwanafunzi ambaye aligongwa na gari ambayo inaeleza kwamba ni gari binafsi ya askari. Na askari huyo baada ya kumgonga mtoto huyo alimchukua akiwa tayari ameshamwaga damu nyingi na amepasuka ubongo, akamkimbiza katika hospitali ya Mount Meru akiwa tayari ameshafariki dunia. Wananchi walivyopata taarifa hiyo, ikabidi wafunge barabara ili kuishinikiza serikali ingalau kuweka bamsi eneo hili, kwa sababu wanasema vyombo vya moto vinapopita eneo hili vinapita kwa kasi zaidi, na eneo hili na shule nyingi ambazo watoto wanapovuka katika eneo hili hawana usalama na hakuna alama zozote za barabarani ambazo zinaonyesha tahadhari juu ya kuvuka katika eneo hili. Wananchi wameeleza mengi.
Mtoto amegongwa hapa, aliyemgonga amepita tu. Mtoto amegongwa kwa sababu spidi kutoka Ngusero mpaka hapa hamna kivuko, hamna bamsi. Kwa hiyo gari zinakuja spidi, toe zinakuja spidi, watoto wanaoenda shuleni wanagongwa kwa sababu hamna bamsi. Alafu kingine tumeshaomba hatusikilizwi. Ndio maana leo tukaamua tuandamane, tunataka kuwekewa bamsi, ndio tunachotaka.
Kwa leo kuna mtoto aligongwa saa ngapi?
Asubuhi saa 5 alifia hapa hapa ndio.
Naitwa Jareti. Huyu mtoto alikuwa anatoka shule ya Sokoni Wani. Sasa alikuwa anavuka anaenda geti la mbao huku. Ndio gari ilikuwa spidi ikamgonga. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie, watuwekee kivuko kwa sababu sisi wazazi lazima tuumie. Tunachotaka ni kivuko tu basi.
Mtoto aliogongwa alivaa suruali ya kaki, kofia nyekundu na begi lake jeusi. Kwa yule askari alipiga kelele, "Oh jamani, nimeua sijui soko makusudi." Haya, alichokifanya akambeba mtoto akamweka kwenye gari yake, huyo kaondoka akiwa amekufa.
Akiwa amekufa.
Alikufa pale pale.
Huyo mtoto alikufa hapa hapa. Ndio.
Kwa hiyo hapa mnachokitaka zaidi ni nini?
Msaada wetu tunaomba watutengenezee vibao vya kuonyesha kivuko na watutengenezee bamsi. Tupate msaada, watoto wanapata ajali sana, hata watu wazima. Yaani huwezi kwenda kibandani usiporuka vizuri, ni hatari sana.
Tunaomba msaada, mtusaidie, serikali tusaidie, na nyewe waandishi wa habari mtusaidie kutangaza kwamba watoto huku kuanzia Ngusero mpaka kufika pale darajani, barabara ni mbaya, tunashindwa kuvuka, na shule ni nyingi sana na watoto ni wadogo, tutafanyaje? Tumezaa watoto wasome. Naomba tusaidie serikali na kivuko tuwekewe na vibao, ndio ushauri wetu.
Na mimi kama mwalimu nimeumia sana kupoteza mwanafunzi wangu. Nimeumia, na sio huyo tu, ni wengi wanavunjika miguu, wanavunjika mikono, lakini cha leo kimekuwa ni kikubwa, mwanafunzi kumwaga ubongo na damu yake. Tunaomba serikali yetu ya Mama Samia, ya Mama Mako, ya baba yetu Paul Makonda kama mkuu wa mkoa, atusikilize wananchi wake. Atusikilize, atuwekee bamsi kuanzia kule mpaka huku, maana shule ni nyingi, ziko shule nyingi.
Huyu mtoto anasoma darasa la ngapi na anaitwa nani?
Darasa la kwanza. Jina kidogo, madaftari lilienda kule, madaftari yalibeba huyo mtu, madaftari hatujayaona.
Kwa hiyo usalama wa watoto hapa ni mdogo.
Usalama wa watoto ni mdogo sana. Usalama wa watoto ni mdogo, hata watu wazima unasimama, lakini madereva hawakuheshimu kabisa.
Hata watu wazima. Sasa hebu niambie kama mtoto
Usalama wa watoto kiujumla ni mdogo. Tunaomba usalama wa watoto wetu.
Ni wamama mmeamua kujitokeza.
Ndiyo, wamama, jamani, wamama. Uchungu tunao, ndo maana tumetoka na watu wote kama wababa, kama wananchi wa mtaa huu. Tunaomba usalama wa watoto wetu.
Jina kwanza naitwa Emmanuel Sule. Hili tukio limenigusa sana. Kitendo cha kama ni mwana, tuseme ni mtu wa serikali, kitendo cha kumgonga mtoto na kuondoka naye bila ruhusa ya wananchi wa hapa na kuondoka hata na mtu mmoja ni kosa la sheria. Umeona? Cha msingi pale ingetakiwa alipomgonga yule mtoto angemchukua mtu mmoja mtaa huu au wawili aende naye sehemu husika akamkabidhi na atoe maelezo inayofanyaje inayohusika pale, ikawa vitu vya muhimu vya msingi. Mimi nashauri kwa hii tukio la hapa, naomba kwanza kule Mount Meru ijulikane mwafaka huyu mtoto na jina lake, Sawa, bamsi sio tatizo, bamsi itafanyika kesho wala kesho kutwa. Mwafaka huyu mtoto alogongwa ajulikane ni wa wapi na wazazi wake ni wa wapi, sawa. Na huyo kama ni askari alomgonga achukuliwe sheria, sio kwamba amefika kule nasikia ametoa taarifa ya uongo na namba ya uongo.
Kiongozi wa serikali za mtaa Kirikabii, Elia Mchomvu, tumepata taarifa za msiba huu, mtoto kugongwa na gari ya upande wa maaskari ambao ni ya private. Na baada ya kupata taarifa hii tumekuja na wananchi kama hali unayoiona, ndio maana wameweka kizuizi ili kuweza kusikilizwa hoja za wananchi, kwa sababu barabara hii imekuwa ni kero. Tumeomba kwa barua mara kwa mara barabara iwekwe nani bamsi kwa sababu ya spidi za magari pamoja na bodaboda, na kuonyesha alama za sehemu ya vivuko, maana huku kuna shule nyingi ambazo zina watoto wadogo ambao hawaelewi masuala ya sheria za barabara. Na sasa tumekuwa tukiangamiza watoto wengi na kupata matatizo katika barabara hii mara kwa mara. Hivyo reaction unayoiona kwa wananchi hawa ni kuomba serikali ifanye kitu kimoja. Tumechoka kuona misiba katika mitaa yetu.
Yaani kila siku watoto wana
Tumechoka. Hivyo tunachokiomba sisi ni kitu kimoja tu, kuiomba serikali na TARURA na TANROADS washirikiane, hii barabara iwekwe bumps, matuta ya kutosha, kwa sababu kuanzia hapa mpaka ufike darajani sio sehemu salama.
na vibao vya kuonyesha.
Kwa hiyo hiyo gari iliyomgonga mtoto ni gari ya askari wa Field Force.
Ni askari, ndo kwa taarifa za awali tulizonazo, na hivyo tunachukua hatua ya kuweza kufuatilia kwenye kamera upande wa Mount Meru, maana huyo mtu aliongea uongo maeneo haya na kuacha namba za uongo. Na baada ya sisi kufuatilia tumeambiwa kwamba mtoto yule ameenda kutelekezwa kule. Hivyo mtoto amefia hapa hapa na mwili umechukuliwa.
Alifia hapo hapo.
Jamani, tusikilizane. Na mwili umechukuliwa na kila kitu kimechukuliwa, vimeenda kule. Sasa kule kuna kamera, kuna kamati ya wazazi upande wa shule itafuatilia jambo hilo wa Sokoni Wane, na pia tutafuatilia kwa kina, kwa sababu tuliambiwa ni maeneo ya kwetu hapa, lakini nimejaribu kupiga baadhi ya sehemu hapa sio.
Mtoto wa shule gani?
Kwa hiyo tunajaribu kupata mzazi wa mtoto huyo ni nani, na tuweze kutoa ushirikiano kama serikali, ili lazima jambo hili liende vizuri, kwa sababu wananchi wameona ni kero sasa.
Mwarobaini unadhani ni kufunga barabara?
Mwarobaini wa kufunga barabara ni miemko yetu kwa sababu ya tatizo lililopo. Hatuwezi kufunga barabara kama hakuna sababu.
Watu wazima
Nikikuhesabia watu waliokufa maeneo haya ni zaidi ya watu 30 na rekodi zipo. Umenielewa? Rekodi zipo.
hujaenda kibandani tu utavunjika.
Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongelea kitu ambacho hakipo. Tunajua kufunga barabara kwa wakati huu tunanyima jamii au watu wengine kupata huduma, lakini kitendo cha kufunga kwa muda huu sio pendekezo letu. Ni kuona kwamba je, tunasikilizwa au hatusikilizwi. Tunaamini serikali yetu ni sikivu. Serikali yetu ni sikivu. Kwa jambo hili lazima itafanyika jambo kwa ajili ya kunusuru wananchi hawa ambao ni wapiga kura wetu wa baadaye, ni nguvu kazi ya baadaye, na hata sasa bado tunawategemea.
Kwa hiyo mna mpango wa kumtafuta huyo askari ama kupitia vyombo hivi sasa ufikishe ujumbe kwa.
Sisi jukumu tunalolichukua ni limoja. Tutarudi Mount Meru kuomba ushirikiano, na wasipotoa ushirikiano inamaanisha na wao wanaingia kwenye makosa haya ya ukaidi, kwa sababu watakuwa kama hawatendi haki kwa wananchi hawa.
Kwa hiyo alivyomgonga akamchukua mwenyewe akiwa maiti akamweka kwenye gari.
Muda huo huo na akaondoka naye.